Cha laana.
Hivi sasa kuzima taa. Nizime taa baby.
Atoa tu, achana naye tu.
Baby. Ah. We Jacqueline. Jacqueline.
Sasa nikwambie wewe mwanamke, ratiba zako za kurudi hapa usiku nyumbani nimechoka.
Kwani mimi wangu nimekosea nini jamani mume wangu?
Umekosa nini? Umekosa nini? Wewe kila siku hapo unarudi, kila siku unarudi nyumbani hapa usiku, unafikiri mimi napenda?
Mume wangu, nimekosea nini?
Mimi napenda?
Jamani mume wangu, naomba unisamehe basi mume wangu.
Nikusamee, nikusamee leo ndio unajua kuomba msamaha. Sasa nimekuvumilia, nimechoka. Naomba kwangu utoke. Toka, toka kwangu.
Mume wangu, naomba unisamehe.
Wewe. Hautembei na nidhamu yako hii. Wewe. Wewe. Naona ndani ndani hiyo. Hapo unasikia? Na wewe nini? Nini nawe? Toka hapa. Mwanamke gani?
Shipega kila siku lawama, shida zote kwake. Shipega kila siku lawama, shida zote kwake. Akitoka kazini au kuzunguka, anafikia matusi. Dada ake anawaza vipi kaka ataishi, mana misondo kama ya ngoma. Nyumbani kaka ikatiki, mara mama kagoma. Nyumbani kaka si Shipega anafuatiliwa na mamake mzazi alotangulia. Kumbe Shipega roho ya mama yake alotangulia. Kumbe Loveness alivyomzaa Shipega alichanganyiwa sumu kali akafa. Shipega kalelewa na mama wa kambo. Huyo mama wa kambo alimuua mama Shipega. Shipega kalelewa na mama wa kambo. Bado mama wa kambo kamuua baba Shipega.
Hautakuwa na amani maisha yako yote.
Moments later.
Shipega kila siku lawama, shida zote kwake.
Ni wazee kuna nini? Mtaua. Mtaua hapa na kinyume cha sheria. Ni kinyume cha sheria, mnisikilize.
Dharau kabisa.
Ni kinyume cha sheria, mnisikilize.
Dharau kabisa.
Haya, swali sasa, tusikilizane. Ameiba nini?
Ameiba hela.
Yangu kuku tano.
Ameiba nini?
Hapa begi kaiba.
Haya, ngoja tukague, ngoja tukague. Ngoja tukague jamani, hebu tuache kujichukulia sheria mikononi.
Wewe usiniche kabisa.
Wametokea wapi?
Ndio maana mimi nilipoteza kuku zangu.
Kuku tano mbwa.
Sasa lakini sio huyu tuangalie.
Hela zangu mara kwa mara tu.
Ameiba nini? Hebu tulieni jamani, tulieni. Basi tulieni jamani, msijichukulie sheria mikononi, tutahama huu mtaa.
Auliwe mwizi
Tusikilize. Tusikilize. Wewe mama, hebu leta hapa hili panga. Hebu leta. Hebu jamani, tusikilize. Hebu tusikilizane.
Tulia.
Tusikilizane. Tusijichukulie sheria mikononi. Mligwa.
Tunasikia unamaanisha nini? Hatukuelewi.
Haya, ameiba nini?
Kuku zetu kila
Tunaangalia.
Mwizi unamtetea mwizi brother.
Ah,
Mwizi unamtetea mwizi.
Tulia, tulia.
Mnamchelewesha huyu wewe.
Tulia, tulia, tulia.
Tulia.
Inatosha, inatosha jamani, inatosha. Tusikilizane sasa. Tusikilizane sasa. Tusikilizane sasa.
Tunakusikia mwana semina. Hatukuelewa, hatupanga, unatupangaje? Hatuibia hapo hatukwambia tusikilize.
Hapo inawezekanaje anaomba msamaha kwa mtu anayeiba?
Sawa. Basi
Wewe usilie basi wewe vipi wewe?
Ah, twende taratibu basi tusikizane, tusikizane jamani. Hatutaweza kusikizana kwa staili hiyo. Tafadhali, tafadhali. Kwani wewe umeingia wapi au umefikaje hapa? Umefikaje hapa? Umefikaje hapa?
Mimi hapa.
Eh. Sema.
Mnalea wajambazi.
Wewe umefikaje hapa?
Hata kupasua.
Shipega kila siku lawama,
Umefikaje hapa? Umefikaje hapa?
shida zote kwake.
Basi basi. Haya basi basi, haya basi. Mwenye chumba cha ingia ni mwenye nyumba alipoingia ni wapi? Ameingia wapi? Kwa sababu hapa naona ni wapangaji.
Mimi ndo mwenye nyumba.
Haya, ameiba nini? Ameiba nini?
Kachukua pesa na nguo zilizokuwa kwenye begi.
Yaani ameingia akachukua pesa Na nguo.
na nguo. Yaani tumeshangaa mtu anaingia moja kwa moja.
Wewe ndio umeenda kumweka ndani. Asubuhi mwenyekiti wa huu mtaa ataamua hili jambo. Jamani, tusio
Mnalea majambazi.
Hapana.
Mnalea majambazi.
Hapana.
Anatakiwa apigwe auawe sasa hivi hapa.
Akawela malaika.
Eh, kaeni pembeni.
Ilikuwa inatakiwa tutoe uhai wake hapa mapema mapema.
Wewe
Angalia watakuwa mapema mbuze.
Shipega kila siku lawama, shida zote kwake. Shipega kila siku lawama, shida zote kwake. Akitoka kazini au kuzunguka, anafikia matusi. Dada ake anawaza vipi kaka ataishi, mana misondo kama ya ngoma. Nyumbani kaka ikatiki, mara mama kagoma. Nyumbani kaka siishi. Shipega anafuatiliwa na mamake mzazi anotangulia. Kumbe Shipega roho ya mama yake anotangulia.
Wananchi safi. Wananchi safi. Ndugu wananchi, tumeamua kuitisha mkutano huu wa hadhara kwa ajili ya kukemea mambo mabaya yanayotendeka katika kijiji hiki. Tuna ajenda tatu. Ajenda ya kwanza ni kufungua kikao Ajenda ya pili, kukemea wizi. Ajenda ya tatu, kujichukulia sheria mkononi. Ajenda hizi tatu, kukemea wizi. Wizi umeongezeka sana katika kijiji chetu,
Kabisa.
na baada ya kuongezeka wizi hatuko huru, kwa maana ya kwamba tunapoteza vitu vingi, tunaibiwa mahindi mashambani, tunaibiwa ndani, tunapoteza baiskeli zetu, tunapoteza mbuzi, ng'ombe, wowote ni wezi. Ajenda ya tatu, kujichukulia sheria mkononi. Ajenda hii ukitafsiri kitendo cha kujichukulia sheria mkononi mwananchi, sheria inatukataza. Wananchi safi?
Safi.
Kwa maana hiyo, ukikamata mwizi au ukishika mwizi, lazima umfikishe kwenye vyombo vya sheria, sio kujichukulia sheria mkononi. Baada ya kusema hayo, nilikuwa najaribu kuzifafanua ajenda ili tuje tuchangue vizuri kwa uzuri baada ya kumkaribisha mwenyekiti kufungua kikao hiki. Mwenyekiti, karibu.
Wananchi oye!
Oye!
Wananchi oye!
Oye!
Basi leo ni siku nzuri ambayo tumeitana tena ili tuangalie mambo ambayo inaendelea kwenye kijiji chetu. Mtaa wetu huu inataka kuwa na kero nyingi. Mtaa huu ilikuwa ni nzuri kipindi cha nyuma, lakini kwa sasa hivi imeshaingia tabia ambayo sio nzuri.
Kweli tu.
Tabia ambaye imeibuka ni tabia uwizi Lakini naomba kuanzia leo tujadili hili jambo kwa kina na tuangalie kwamba tunaweza kuendaje au tunaweza kuishije.
kabisa.
Watu hawalali kwa ajili ya uwizi ambayo inaendelea kwenye kijiji hiki.
Sawa kabisa mwenyekiti.
Sasa kipindi cha nyuma mtaa wetu ilikuwa nzuri sana, ulikuwa unaweza kutembea kwa kujitawala, lakini sasa hivi ukitoka ndani pua inaweza kwenda,
Ndio.
unakatwa.
Ndio mwenyekiti.
Kwa hivyo hii jambo ninaomba tukemee wote kwa pamoja. Ninajua hao wezi sio kwamba wanatoka mbali. Kuna wezi ambao tunao humu humu ambaye inaleteza wanaita wa ndugu zao au marafiki zao, wezi wenzao wanakuja kuiba.
Mwenyekiti uko sahihi.
Kwa hiyo tujadili kwa kina sana na tuangalie hili inatoka wapi. Basi naomba nikae tujadili tuone kuna tatizo gani.
Asante mwenyekiti.
Asante sana mwenyekiti. Haya, naomba mkono tuangalie, tuwe wazi, tuweke hao ambayo wanatuibia tuweke wazi. Kama ni mtoto wako wewe sema tu, usiogope, ili tuangalie tumsaidieje huyu mtoto asiendelee na tabia hiyo.
Hawa watu wanatakiwa wakamatwe
kabisa, wakamatwe.
Kuanzia leo tupeleke ripoti kwa maaskari wetu.
Asante sana ndugu mheshimiwa mwenyekiti. Kwa maoni yangu mimi kama mjumbe, tutasimama pasu kwa pasu ili kuweza kutatuza hili tatizo liweze kukamia na lifutike kabisa, ndugu mwenyekiti.
Sawa. Ombi langu ndugu mwenyekiti, tuna mabalozi. Mabalozi wamezembea madaftari yao, hawatembei kuandika wageni. Tunaomba kila balozi mgeni anayeingia aorodheshwe. Na sisi wanamtaa, unapopata mgeni umpeleke kwa balozi, tutawabaini haraka. Ila naunga mkono swala lako kwamba wasakwe wakamatwe. Na hapa hatuongei tu, lakini tunawajua.
Watu wanakaa kimya, na hii ndio inaleteza mambo mengi inajitokeza bila kujua. Leo wanakuja wanaingia kwa fulani, wanakaa wanafanya mambo yao, wanaondoka hivyo hivyo, haijulikani nani anayefanya haya majanga, hatujui.
Ni watoto wetu,
lakini ni watoto wetu ndio wanashirikiana na hawa.
Kabisa mwenyekiti.
Sasa mabalozi wakiwa imara Najua tutakuwa imara kweli na kijiji na mtaa wetu itakuwa mtaa ambaye inaheshimika. Hii tabia tuikemee wote kwa pamoja. Msiangalie kwamba mimi mwenyekiti tu, lakini wote tukemee tabia hii ya wizi isiwepo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nafikiri hapa cha msingi ambacho mimi nilikuwa nataka nizungumzie ni kujichukulia sheria mkononi. Yaani hilo ndilo ambalo nafikiri ndio limetuleta haswa, kwa sababu baada ya tukio la jana ilibidi mimi nikufikishie hizi taarifa, lakini nimefika ofisini nikamkuta mjumbe nikampa hizi taarifa, na kwa bahati nzuri umetuita hapa haraka na kweli tumefika hapa. Jana yule kijana baada ya kuhojiwa kumfikisha pale kituoni, alisema yeye alikurupuka tu kwenye varanda akakimbia, kinachomkimbiza akioni, anasikia tu sauti ndo akapalamia kuingia kwenye ile nyumba. Lakini sasa wananchi tulitaka kujichukulia sheria mkononi pale. Yule kijana kiukweli, isingetokea busara za watu, alikuwa anauawa, lakini kiukweli kwamba hakuwa mwizi yule kijana.
Shpega kila siku lawama, shida zote kwake. Shpega kila siku lawama, shida zote kwake. Akitoka kazini au kuzunguka, anafikia matusi. Dada ake anawaza vipi kaka ataishi, mana misondo kama ya ngoma. Nyumbani kaka ikatiki, mara mama kagoma. Nyumbani kaka.